Zawja, ama kumpiga mwanamke kama kulna anifan, fala yajuzu lilinsan an yusri ilayhi, haifai mtu kufanya haraka kumpiga mwanamke. Wala yajuzu lilinsan an yafraha bihi, na wala haifai mtu kufurahia kumpiga mwanamke, mtu asifurahie kumpiga mwanamke. Au yattakhidhahu ilajan daiman, au akafanya kwamba kumpiga mwanamke ndiyo dawa ya makosa. Mwanamke akimkosea kidogo ana kofi au anateke, abadan, hiyo haipendezi. Balil afdal an yattakhidha sublan ukhra, bali bora mwanamume atumie njia nyingine, ni bora mwanamume atumie njia nyingine. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea masala ya kumpiga mwanamke, lakini wale wema wa min dhalikum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kwamba hakumpiga mke wake. Kwa hiyo mtu atumie njia nyingine za kuweza kumnyosha mke wake kinyume na kupiga, amnyoshe kwa namna nyingine. Qalat Aisha radhiyallahu anha kama jaa inda Muslim, anasema Aisha Allah amridhie, kama alivyopokea Imam Muslim radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Aisha radhiyallahu anha, ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallama shay'an qattun biyadihi wala imra'atan. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kupiga kitu chochote kabisa, hata mke wake. Sasa mwanamume ambaye anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, anautafuta huo ubora, ajitahidi awe na pupa kwamba anapokuwa amekusana na mke wake asikimbilie kupiga, asikimbilie kupiga ya ikhwata. Naam, atafute aina nyingine na njia nyingine za kuweza kuondokana na jambo kama hilo, kinyume na kupiga. Naam, na nimepewa dakika 30 na hapa zimefika dakika 29, baki dakika. Kuna masala kama ataridhia sheikhuna akaniongeza dakika 5 au 7, 5, naam, niyazungumze bisur'a kwa sababu ya umuhimu wake. Nayo ni mas'alatu khidmatu rajuli, khidmatu zawjati az-zawja, mas'ala ya mwanamke kumhudumia mume wake. Mafuqaha tunaposoma katika vitabu vya fiqh katika milango mbalimbali tunapata kwamba baadhi ya akwali za ahlul ilmi kuhusiana na masala ya mwanamke kumhudumia mke wake, mwanamume kumhudumia mke wake na mwanamke kumhudumia mume wake. Lakini ninachotaka kuisema ni kwamba ni wale wanaosema kwamba si wajibu kwa mwanamke kumhudumia mume wake. Mwanamke ni wajibu juu yake kufanya kazi moja, nayo ni kazi ya kutandika kitanda. Atakapokuwa amemaliza kazi hiyo, basi ni wajibu kwa mwanamume kufanya infaq, kutoa matumizi. Lakini as-sahih min qawli ahli al-ilmi au min aqwali ahli al-ilmi kwamba ni wajibu kwa mwanamke kumhudumia mume wake kama ambavyo ni wajibu kwa mwanamume, ni wajibu kwa mwanamke kumhudumia mume wake kama ambavyo ni wajibu kwa mwanamume kumpa matumizi mke wake. Na hilo lina adilla minha. Dalili ya kwanza ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wanawake wana haki mfano wa zile haki ambazo wako nazo wanaume. Walahunna, na wanazo wanawake haki, mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, mfano zile haki zilizokuwa juu yao kwa ajili ya waume zao kwa wema. Fahadhihi alhuquq Haki hizo, hizi haki ambazo ni wajibu kwa wanawake na ni wajibu kwa wanaume, tulbatu bin nadhari ila a'rafi nas, zinadhibitiwa kwa kutazama ile kawaida ya watu na ada zao, allati la tukhalifu sharia, zile ada ambazo hazipingani na sheria. Kwa hiyo tunaangalia kwamba ada za watu zinasema kwamba mwanamme anatakiwa amfanyie mke wake hili na mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake hili. Itakuwa ni wajibu kwa mwanamume kufanya na ni wajibu kwa mwanamke kufanya, nadharan ila al-urfi wal ada allati la tukhalifu ash-shar'. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ad-dalilu athani, dalili ya pili, qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, qala Ibn Habib, anasema Ibn Habib, na hiyo ni katika Az-Zad, ameanukua haya maneno Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Az-Zad, ananukuu maneno ya Ibn Habib katika Al-Wadhiha. Hakama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Ali ibn Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimhukumu Ali ibn Abi Talib wa baina zawjatihi Fatima, na kati ya mke wake Fatima radhiyallahu anha, hina ishtaka ya ilayhi alkhidma, walipokuwa wameshtakia khidma. Fatima alikuwa anataka mfanyakazi, wameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakia Mtume awe ni hakama bainahuma. Fahakama ala Fatima bil khidmati albatina, Mtume akamhukumu Fatima kwamba yeye ni wajibu afanye khidma, amhudumie Ali khidma ya ndani, alkhidmatu albatina, khidma ya ndani, khidmati albayt, kuihudumia nyumba. Wa hakama ala Ali bil khidmati aldhahira, na akamhukumu Ali kwa khidma ya dhahir, ya nje. Kisha akasema Ibn Habib rahimahullah, wal khidmatu albatina, na khidma ya batin ya ndani ni alajin, ni kama vile kukanda ngano, watabkh, kupika, kwa maana mwanamke inabidi apike, mwanamke atandike, wakansu albait, afagie mwanamke, wastiqaa alma, achote maji, wa amali albaiti kulli, na kazi za nyumbani zote hizo zinakuwa ni wajiba kwa mwanamke. Hii ni hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pale Ali radhiyallahu anhu alipokwenda na Fatima wanashtakia kuhusiana na masala ya khidma, Mtume akawa ameuhukumu katika hilo. Dalili nyingine amepokea Imam Muslim kutoka kwa Asma radhiyallahu anha, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.